Kama mnakumbuka, moja ya vipaumbele vyangu ambavyo nilivieleza wakati wa kampeni ni kuchochea kasi ya ukuaji uchumi wa jiji la Tanga, na kati ya mikakati ambayo nilibainisha ni kuhakikisha kwamba tunaboresha bandari ya Tanga ili kuweza kuongeza fursa za ajira, vipato na biashara kwa wakazi wa jiji la Tanga. Kwa hiyo leo nikiwa kama mbunge wa jiji la Tanga nimetembelea bandari ya Tanga ili kupata maelezo, mipango na mikakati ya mamlaka ya bandari ya mkoa wa Tanga kwa ajili ya kuona ni vipi tutaweza kuifanya bandari ya Tanga kuwa kitovu kikuu cha biashara katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimshukuru sana meneja wa bandari Tanga, amenipa taarifa na maelezo mazuri kuhusu bandari ya Tanga ilipotoka, mipango, mikakati. Lakini kubwa tunamshukuru Rais Magufuli kwa sababu taarifa ambazo nimezipata tayari kazi ya kuongeza kina cha bandari ya Tanga imeanza, na tunategemea kwamba katika kipindi kifupi, kwa mujibu wa meneja, meli kubwa zitaanza kutia nanga na hivyo kuongeza fursa za ajira, vipato na biashara. Kwa hiyo kwa wakazi wa Tanga sasa hivi nimepata taarifa kwamba bandari Tanga inaweza kuhudumia meli kama 157 kwa mwaka. Kwa hiyo maboresho ya bandari ya Tanga itaweza kuhudumia meli zaidi ya 400. Maana yake tutapata ajira, maana yake tutapata vipato, lakini na biashara kwa wakazi wa Tanga. Kwa hiyo kubwa nimemwahidi meneja na wafanyakazi wa bandari ya Tanga nitakuwa balozi wao, nitashirikiana nao katika kutafuta wateja ambao wataweza kushusha mizigo katika bandari yetu ya Tanga ili tuweze kupata fursa za ajira, vipato pamoja na biashara.
Tumekuwa na awamu ya kwanza ya maboresho ya bandari ya Tanga phase 1 ya kuchimba entrance channel pamoja na turning basin. Kazi hii imeshakamilika ya kuchimba entrance tunnel na turning basin. Kilichobaki ni awamu ya pili sasa, ambayo ni ujenzi wa gati mbili zenye mita 450. Ujenzi huu completion time ni miezi 22. Kwa hiyo baada ya miezi 22 tunatarajia meli itaanza kufunga kwenye gati. Kwa kufunga meli gati tutaongeza kiwango cha mzigo unaohudumiwa, lakini pia tutaongeza kiwango cha meli zinazohudumiwa. Kwa sasa tunahudumia wastani wa meli 157 kwa mwaka. Kwa hiyo mradi huu utakapokamilika, kiwango cha meli zinazohudumiwa tunatarajia kitaongezeka hadi kufika meli 400.